Guys, welcome to Media One International. It's Sylvia Ng'ang'a aka Miss Patuti na niko hapa na the African Prince of Comedy. Anajiita Tumbili. Hi, how are you?
I'm very good. How are you doing?
I'm doing okay.
Sorry, I have to use this one ndio breath itoke poa. Siku brush leo, so nimebuy manini pale ma fresh.
Inakubalika tu lakini sionekane si unajua tu.
Yeah, it's okay.
How have you been? Umekuwaje?
Nimekuwa poa sana. Mpaka nashangaa.
Unashangaa nini?
Nashangaa ni aje niko poa.
Kwani life inakupeleka vizuri?
Yeah. If good life was a person.
It is you.
Yeah. So sahii uko na maisha mzuri. Cause ndio huu mimi.
Hey, umeanza na positive energy tu venye ina.
Yeah, I'm always that way. Mi hata nikuwe na negative energy, nikuwe na go through, I don't show it.
Yeah. So the African Prince of Comedy. How did you start with comedy?
Comedy, you should ask me, how did comedy join me?
Oh, I rephrase it. How did comedy join you?
Yeah, I was back in Campo in 2013. That's when I started doing commercial comedy. Sorry, let me remove this one. Acha ninyonye tu ya mwisho. Okay. So, comedy nilianza 2013, back in 2013.
Okay.
Nilianza kitambo but ile serious, like I started serious comedy. Unaona?
Hebu ngoja kwanza, kwani ulikuwa umeanza ki jokes comedy ama ni?
No, ile commercial comedy.
Okay. Yeah.
Like ile sasa inanilipa ile.
Oh.
Nilianza 2013. Comedy started paying me in 2013.
Okay.
Yeah, that's when I took comedy seriously. Na imenifikisha hadi kwenye niko. I was in Campo, U.O.N. So nilikuwa nimesota na sina, naona wenzangu wanafanya mabiz, wengine wanauza mayai, wengine wanapika mandazi, wengine wako na M-Pesa kwa hostel ndani ya room. So mi sikuwa na kitu yote ya kudu. So that's when I decided wacha nianze kuchekesha, nianze kulipisha watu mi kuwachekesha.
And before uanze kuwalipisha ulikuwa unachekeshana tu before ama ilianza tu hiyo time?
Yeah. For free. Mi nimeanza kuchekesha na kitambo nikiwa primary. Primo nilikuwa naitwa TMK, the Mchongwano King. Yaani mimi nilikuwa mubaya.
Zile era za mchongwano.
Ma 204, 205, 206. Ayaya, mi sishikiki.
Hey.
Like mtu yote tu, mimi niliwahi chongoa na shule, nikavamiwa na class mzima.
Like kuchapwa?
Nilivamiwa na class mzima, wameniekea wanted. Class mzima. Like mimi ndo wale wase walikuwa nafungaga na mimi. But pia nilikuwa mdogo so ungeweza nipata. Yeah, nilikuwa najua like hiyo si kesho tunafunga, na pia nilikuwa bright, si kesho tunafunga, so sikuji shule. Zawadi zangu zote nilikuwa naletwa na mabro wangu kwa sababu mimi nilikuwa tena nilikuwa bright.
Oh, nice.
Si ati nilikuwa bright, mimi nimekuwa bright since I was born.
Oh, brightness ilianza kwa huko ndani.
Yeah. Kwa tumbo, kwa tumbo.
Oh, okay.
Like you see the normal kid anatoka na kichwa, mimi nilitoka na miguu. Kwanza kidole inachungulia chungulia hivi, inafanya fanya hivi.
Inafanya hivi.
Alafu chup, a whole feet.
Okay. Sasa turudi kwa hiyo ulianza kulipishana kucheka. So that's how it started, like career yako kabisa kabisa all.
Yeah. I decided to do that. At that time, I've always had that God's favor. Nikapata magigs. I was hosting like all Mr. and Mrs. za U.O.N. Ikuwe ni za campus zote. HIV World International Day ya HIV ni mimi na host. World sijui International Day ya Women ni mimi na host. Yani I was hosting everything. Campus like mimi nilipo mpaka ni host orientation ya first year nikiwa first year.
We wacha.
Yeah, si ndio?
What?
I'm in first year na napewa ni host orientation party ya first years, ya freshers. Hey. I was Babu Owino's official MC when I was still in Campo, U.O.N.
So we, hey. Okay, so hebu tuambie range ya ulikuwa unalipwa how much hapo kitambo.
Hapo kitambo ungenipea 500 umeniharibu kichwa mbaya sana. 500 shillings.
Hata siku hizi ni pesa nyingi bado kwa watu.
Umeniharibu. No, ukiwa broke, you know when you are broke hauna mbele wala nyuma.
So hebu ngoja.
So hiyo time 500 shillings was a lot of money because that time I could even spend 100 shillings the whole week, breakfast na lunch na supper.
Twende.
Nikiwa kampo. We had mess hapa, chapo full ilikuwa 5 bob, yenye imeumwa ilikuwa kitu kaa 3 bob na inakuja na sukuma.
Hizo ni zile enzi zenye tulikuwa tunaambiwa, sasa sisi tulikuwa tunaambiwa then lunch ni 50 bob.
Yeah, you could lunch 50 bob ingekuwa too much at that time. Siku hizi chapati ni 30. Hiyo 30 sisi kitambo ma 2013 huko you could even eat with four people 50 shillings na kila msee anashiba mpaka anajistretch hivi. Eh?
Ile kushiba kabisa hadi tumbo inafura.
Yani ameshiba proper. Ameshiba kama mjinga.
Okay, back to comedy. So after umepata opportunities kama hizo, what next?
You know,
Because kuna hiyo life after campus of course, so ukaona tu ufo. Kwanza speaking of campus, ulikuwa unasomea which course?
I was doing microbiology and biotechnology.
Na umezifanya tena after?
Nazi apply tu kwa life. Like nazi apply kwa life. Mi huambia wasee maisha ya kwenda kampo imaanishi the reason why people are jobless in our society na wako nani graduates is because people mistake ati kwenda kampo ni opportunity ama ina kuguarantee utapata job.
Yeah.
No, campus ni kwenda kukustraighten maisha, ni kukustraighten. Unaona? Unaweza kuwa unafanya engineering, yes, unasomea engineering, but unaweza maliza hiyo course yako engineering na ukose job. Why? Because uapply, yani apply those nini za engineering kwa life yako. You won't end up jobless. Like me was a science student, but now I am a art nini, art ndio inani feed. Nina apply zile hardships niligo through kwa kampo, kuumwa na kunguni. Mi nilikuwa na mattress kali, unaona, nikiwa kampo nilikuwa na mattress kali sana, but huwezi lalia cause ilikuwa na kunguni, unaona.
Imejaa kunguni.
So hizi ile ni ugumu wa maisha una straighten. Saa hii hata mtu anitusi aje, I don't feel it cause I already went through nini the hardest thing in my life nikiwa kampo.
Okay.
People wanadhaningi tu ati ndio upate job ati you graduate na first class. I have so many friends who studied nini who did medicine, engineering, blah blah blah, and passed with, walipata ma first class. Unaona? But wale wase wa pass, unajua kuna ile yenye hujapita, wewe umepass tu. Wale sasa ndo wanaajiri watu wa wale ma first class na manini, because what they went through pale kwa shule ndo wana apply saa hii.
Yeah.
So inakuanga hivyo. The same way it applies. It doesn't mean you can fast a whole year haukuli day and night praying for a good job.
Yeah.
Unaona? But maybe God mwenyewe si ati God akuhurumia ama akuoni.
Yeah.
You are not supposed to get a job.
Iko hivyo.
Si kila mtu atapata job. You imagine ati leo uamuke leo Kenya ati kila mtu ako na kazi.
Ai.
Uamuke leo kila mtu ako na nyumba yake. Uamuke leo kila mtu ati ako na gari. People will shit on each other. Unaona?
Yeah.
Lazima kukuwe na system iko hivi, life iko hivi. There must be someone who is suffering. Unaona?
Yeah.
For the other person akae poa. Unaona? Lazima uteseke ndo mimi nikae poa. Lazima mimi niteseke ndo ukae poa. That's how life is.
So you ukatake a career of comedy, ukachana na ulimaliza shule kwanza
Nilimaliza mimi 207 2017.
na ukapass.
Yeah, me like me I was nilikuwa najistretch hivi tu hivi. Unaleta mtihani najistretch hivi hata sijasoma. Mi ni mbaya mimi.
So ukachukua comedy. Sasa after umemaliza campus, milango zilifunguka juu ya comedy ama?
Hata siku notice milango ni siku notice nikimaliza kampo cause already art ilikuwa ishaniingia kwa kichwa.
Okay.
Mi napiga mashow day and you know I've gone through a lot, eh. When I was in campus ilifika mahali sina room, but already I'm popular. I was so popular, like there's a time I was the most popular student in the University of Nairobi. Wezi enda gig, like wasa ende gig wakose tumbili, no, it's a mess. So me used to do this, like ilifika mahali I was so popular, which design ilikuwa hatari kwangu. It was so dangerous to me because like every student mwenye ako na shida alikuwa anakam kwangu. Goons used to come to my room, wananiharass ni nini, niwape do, wanajua nimetoka gig. Ilifanya nihame niende, and I couldn't even singe manage kulipa rent. So I went to stay with jamaa anaitwa Sergeant Nyakundi from Churchill Show. Then later I went to stay with Othuol Othuol. Au sasa ndo tulikuwa mpaka nikagrow, nika move out, nikaanza kujilipia bed sitter yangu.
Unaona? Ilifika mahali like I had to move out because it was dangerous. Like I'm famous, no money, but wase wananitegemea. Unaona?
Yeah.
Cause nilikuwa nimejipackage kama msi tajiri, msi wako na do. You know we Kenyans unateseka lakini hutaki watu wajue.
Yeah, unateseka tu chini ya maji.
Yeah, so unateseka mpaka ukufe.
Yeah.
Ndo watu wajue. Unajua ni poa msee ajue ulikuwa unateseka kaa usha dedi.
Yeah.
Badala ya mtu ajue unateseka na uko hai. We imagine ujue mtu anajua unateseka. No, it's embarrassing.
So how did you come to join Churchill?
2013 still I used to go for the auditions. I think I always say I'm the one person who has gone through hell. Kwa all, I don't think kuna stand-up comedian ashapitia magumu yenye mimi nimepitia. That's why you see me, I'm hard. I'm hard. Ah, sidhani. Others used to go for the auditions. Unaenda na joke hata haiko unapewa show. Mi naenda na joke kali kabisa na bado naambiwa bado bado.
Sasa bado ni ukijokisha watu hawacheki ama ni
Mimi napiga show watu wanacheka. Mimi hata sikuwa napiga show ati kwa audience, napiga show kwa comedians. Do you know how hard it is kuchekesha comedian? Now me I was doing it. Na wakusanya pamoja pale Carnivore wakati tuna rehearse. Na wapigia jokes zangu zinawamaliza. Tena wananiambia, "Hey manze, hii wiki lazima upewe show bana." Nikienda pale sipewi. So me I went through a lot and I decided to spread my wings because I knew I had something. You know, the problem is sometimes people, like for example YouTube now, like everyone wants to join YouTube, but they feel that lazima kuwe na mtu fulani, lazima kuwe na Tumbili ati ndio yeye atoke.
Yeah.
Unaona? That's a bad mentality yenye ina drag watu wengi. So many people can do a lot peke yao. Unaona? Kivya lazima ushikiliwe na Tumbili ndio uende, ama lazima wewe umshikilie ndio aende, ndio inawadrag nyuma. So mi nikaamua, I have jokes, niko na confidence, niko na nini, the only thing sina ni stage.
Yeah.
Unaona? Niko na mafans already, the only thing sina ni nini? Ni stage. Because at that time I was already big U.O.N. Nikaanza show yangu U.O.N. I started my own platform in U.O.N inaitwa The Campus Comedy Show.
Wow.
And I can give you like over 200 comedians wenye walipitia the Campus Comedy Show. Na right now, some even they think they are, okay, their name is bigger than mine, but ile tukiwekwa, unaona, tukiwekwa pamoja, I'm not bragging.
You're not bragging.
Me, I do quality comedy. I don't do comedy to be famous. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Kuna kitu I used to do research na macomedians wa nje, wa America huko South Africa nini. They don't do comedies, they don't do art to be known. Unaona, they do art to feed them.
Yeah.
Unaona? So me, I've been doing art in feed. I don't do art to be famous because at the end of the day this is Kenya. You will be famous, hakuna watu mtu utakuwa tu famous kidogo, Tumbili akuje na product yake fulani akwambie piga picha na hii nikupeka kitu kidogo. Upige picha na hiyo post huko, watu waanze kuambia congratulations, hatumepata endorsement. Na pesa imeingia kwa mfuko ni nini? 10,000. And you won't tell people that it's 10,000. You will tell people it's a lot of money, millions. So the moment you people meet you, bado mpaka landlord wako anashangaa kwa bro, ulipata endorsement na uhami. What's happening?
Hiyo ni 10,000.
Bana, unaogopa hata kumwambia enyewe landi nilipata 10,000 na hapa rent inakuwa 15K, sijui tutadua aje. Unaona, that's where people suffer. So me I decided to do quality comedy yenye inaniletea chakula kwa meza, and that's what I've survived with. Nimefund show zangu, nime raise other comedians who some of them are bigger than me. I'm proud of them, even if sometimes they go to interviews wanaulizwa ulianzia wapi, they jump to the next, they start with the next level yenye walianzia. They don't wasemi story kwenye walianzia, wanaendaga straight kwenye iliwainua.
Okay.
And that's where they go wrong. Yeah.
Is there a point in your life during comedy ushai toa joke watu wakakosa kucheka ama like hakukuwa na reaction ya kucheka?
Yeah, so many times, so many times. I'm not perfect.
Yeah.
Yeah, I'm not perfect.
How did that make you feel?
It encourages me. Me, I don't take it bad because I know I need to do something better. Like mimi, I hate it. By the way, I love my haters than my fans. You know, my fans, I get them wanafanya, they tell me the usual things.
Wala
You are funny, you are great, you are going places. Mi nataka mse anani correct. Mtu ananiambia you are not funny. Unaona? Hakuna kwenye unaenda. Unaona? Wewe hakuna. Unaona? Hauyuko. Unaona? Una bo. Yani I like that. Cause hizo ndo vitu zinanijenga mimi mwenyewe personally. Nataka kitu yenye itafanya ni work harder. Like today if you tell me Tumbili you are the funniest, nita relax. But uniambia Tumbili you are not funny. So mimi mwenyewe I know these jokes zimenilipia bills over the years. So why this person telling me I'm not funny? So I have to do something extra so that I nikuwe funny ni improve wrong.
And jokes zako unakwanga like zinakujanga tu naturally ama
Yeah, mi vitu zangu zinakuja tu. I rarely, most of the time, nikienda show, most of the time, show nikienda, most of the time naenda na idea. Unaona? Like naweza ingia stage na idea ya dem ameiva. So content itatiririka tu. Unaona?
Nice.
Ama niingie na maybe idea ya kienyeji itiririke tu, unaona? Ama kwa audience, me I'm very spontaneous. Hata kwa audience hapo naweza ona content from nowhere na nicheze nayo nini, vile watu wamekaa, vile watu, vile nani nini amevaa nini, unaona kitu amebeba ni nini amevaa, ana react aje na performance yangu, because sometimes you are performing, someone is on the phone. So lazima umake umfanye achekelewe. People laugh at out of it, so that aache kufocus na phone yake, because there's no way you can pay a whole 2K for a VIP ticket, then unakuja kufinya simu hapo, ni kama ulikuwa unalipia network.
You make a joke out of it.
Unaona vitu kama hizo. Yeah.
So sasa how do you deal with unaenda place unajulikana na watu, unajua kuna watu wengine, most people wenye wanajulikana wapendi your attention. So how is it for you?
Let me tell you, I've never understood that part where you are a celebrity but still you don't want to mingle with people. How?
Watu wengine wanaonanga that much attention kwa barabara.
No, you see, you wanted that attention. Kama ungepewa ungekuwa na depression. I hate it how wasanii ati sijui unajifunika kihoodie hivi, sijui una hautaki kugotea mafans ni nini. I hate it. Yeah, so much. Mdosi, uko sawa? Huyo alikuwa boss wangu KBC huyo. So I hate that. And ndo kitu that, have you ever asked yourself why Kenyan artists are wanapata ile jina but I match the celebrity status is not matching with how famous they are? Like their celebrity status vile wako is not matching with how famous they are. Like the rides you, like your favorite artist maybe haendeshi ile gari wewe unadhani anafaa kuwa anaendesha. Unaona? That's why you see even Eric Omondi ananunua Range Rover Vogue, comments like three quarter of it ni hakuna congratulations. People are like, oh, ni alone, oh, ni nini, umepewa tu utangaze, oh, utarudisha, because Kenya hatuna hiyo nini. Unaona?
Yeah.
So ni vile sisi wenyewe tumejipackage.
Okay.
Today every YouTuber wants to be known.
Yeah.
So ukijipata kwa street, appreciate those people that made you to be known. Unaona? Mi sionangi haja ya kujificha. Mi ukiangalia hata gari inaendesha iko na tint, ni kwa sababu ilikuja hivyo. Unaona?
Ulinunua tu hivyo?
Iko hivyo, iko hivyo. Iko hivyo na tint, but mimi most of the time kioo inakuanga chini. Siwezi nunua gari alafu nijifiche ndani. Bana nioneni bwana. Unaona?
Yeah.
I hate that nini ya kuona wasanii celebrities unajifichia fan wako. Because your fan pia si mjinga, ame notice umejificha. Anakimbia wapi? Kwa channel yako kwa unsubscribe. Ama anakimbia kwa comment ukipost kitu, ah, wewe leo uko na madharau. Wewe leo sijui umeniona ukatulenga. Wewe sijui nini nini. I know we are normal human beings, yes, but your status is higher than ya fan wako. Ukipata chance ya kucelebrate mafans, wa celebrate.
Yeah, true.
If you get a chance to reply to a fan's nini comment, reply. Akikutumia, mimi I even receive messages from my fans, sijui ametoa wapi namba yangu, mtu ana chakula. If I have, I share. Because the same same person amefanya nipate ile mingi yenye niko nayo. Unaona? Ame sacrifice yake kidogo, akanunua bundles. Unaona?
So give back to the society.
Okay. So tuende na ile Celebrate with Tumbili. What is the idea behind that? Like ulikuja aje na hiyo idea ya Celebrate?
First of all, let me say this. Celebrate, mi mwenyewe, I'm not a, I'm a lover of cars, but I don't know much about cars. So I don't see the point where people should come to my comments and bash me, oh, sijui Tumbili, you should do studies, you know, vehicles, you know. Yeah. What was I saying about Celebrate?
Celebrate.
So that idea ni bro ina record. So yeah, it's okay, sawa. So the point is, sioni point ya wasee kukam kuniambia how I should. Mi nilikaa na hiyo idea chini, nikaamua naifanya hivi.
Okay.
Unaona? Nikaamua naifanya hivi. So kama kuna mtu ako na idea yake fulani anafaa ifanye vile anataka. Unaona? Sijui kona ni get. Because I see people, oh, sijui Tumbili, hii gari sijui Jalango amesema ni M5 na si M5, ni wewe uko hapo tu unasikiliza na unachochea. Yo, Celebrate is an idea where the artist is supposed to talk about their ride.
Yeah.
Not me. I'm not the one to invite a celebrity akuje nimwonyeshe vile gari yake inakaa. The idea is akuje asemee gari yake ni gani. Akisema hata gari yake kunywa 200 per day, mi nita go with it. Mi sikuwagi na yake akitumia hiyo 200. No, no. That's it.
So how do you, because sasa tumeona kwa Instagram posts zako you have a daughter.
Yeah.
How do you balance family and content, like work?
I have daughters. Not yeah, I have daughters.
Daughters. Hapo sijaona. Aha, ni juu umekuja na mmoja saa hii tu. Na umekataa kumleta hapa.
Yeah, I have my youngest daughter here. My youngest, that's my youngest. Namuitaga winger ama number 7. Is my seventh born, the last born.
Okay.
Mi nishakafunga hivyo tu.
Unajua umeniambia uko na watoto saba nikashtuka kwanza tukiwa uko juu. I didn't know if it is true or lies.
Ni ukweli, ni ukweli.
So how do you balance family and work?
No, it just happens automatically. I don't plan anything. Bora tu niwaprovidie vile inafaa. Mzazi asitoke nje aseme, oh, Tumbili is not providing, yo yo yo.
Yeah.
Yeah. So me, I do what I can do.
Okay.
Yeah.
Okay, so unataka kuambia nini fans wako?
Naambia tu wa subscribe kwa hii channel, waendelee kusupport. Waendelee kusupport. Najua umekasirisha director already. So.
So that's it, guys, from Tumbili. Remember to subscribe to our YouTube channel at Media One International. All my social media handles is at Miss_Patuti. Until next time, folks. Tschüss.